Family, Bad Family, ae.
Afadhali sijaumia, maana ajali niliyoipata ni kubwa sana. Namshukuru Mungu sijaumia. Asante sana Mungu. Hata mchubuko kweli hapana. Hii ni jambo la kushangaza. Mbona nasikia kelele? Kuna nini? Kwani pale kuna nini? Hebu ngoja nisogee nikaone kuna nini. Ngoja. Mbona siamini? Si mimi huyo jamani, eh. Si mimi huyo? Mbona sielewi nimepatwa na nini mimi?
Mwanangu jamani,
Mama, si nini kulikoni jamani?
Mwanangu jamani.
Mama wangu. Tatizo nini lakini mbona juzi juzi nimemuona hapa? Amenipigia simu.
Tabaki na nani jamani?
Mwanangu. Mjukuu wangu huyu ameniacha, nilitegemea atanisaidia. Leo hii tena mwezi uliopita tu. Haya ni mambo ya dunia Mama Masi, ninaomba utulie.
Mwanangu, wa kiume baba yake ameenda na yeye tena.
Mwanangu, mama yako mkoze.
Jamani, mimi ulimwengu. Wa kiume baba yake ameenda na yeye tena. Jamani, mimi ulimwengu.
Mchumba wangu. Wewe Balikisi wewe. Mimi mmeo nipo hai. Wewe mchumba wangu wewe. Balikisi, mimi nipo hai, sijafa. Jamani, mimi nipo hai, sijafa. Mama, mama, mimi nipo hai, sijafa. Mama, mimi nipo hai. Mama. Mama, mimi nipo hai. Dada, dada, mimi nipo hai dada, sijafa. Dada. Ina maana mimi sio binadamu tena? Inamaanisha mimi nimekufa. Ina maana tena sasa hivi binadamu wa kawaida hawezi kunishika wala kunigusa. Ina maana mimi nimekufa, mimi sio binadamu. Mimi ni mfu niliye hai. Wewe ni nani? Na imewezekanaje kunigusa?
Kwa sasa nina miaka 122. Ni mwanadamu ambaye si mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu wa kawaida anaweza kuniona na kunigusa. Pia hata wewe unaweza ukaniona na kunigusa.
Imewezekana vipi mimi kukugusa wewe? Na mbona nikiwagusa wengine haiwezekani?
Nimekwisha kukuambia mimi sio mwanadamu wa kawaida. Nipo hapa kwa ajili ya kukueleza kwamba hiki unachokiona sio ndoto. Uamini kwamba ni kweli.
Mimi nimekufa.
Wanadamu wanajua kwamba umekufa, lakini kifo chako sio kifo cha kawaida. Ni kifo cha kutengeneza.
Blaza, nifanye nini ili niweze kuwa binadamu? Nahitaji kurudi duniani. Huko duniani kuna watu wananitegemea. Mama ananitegemea. Mchumba wangu pia ananitegemea. Brother, nisaidie niweze kuwa binadamu.
Inawezekana kuwa mwanadamu, Lakini ni ngumu sana kwa upande wako.
Mimi naweza bro, nisaidie, mimi naweza.
Kuna mambo mengi ya kufanya ili kuweza kuwa mwanadamu. Lakini kwanza inatakiwa ujue chanzo cha ajali yako, kwa sababu kifo chako sio kifo cha kawaida, ni kifo cha kutengenezwa na binadamu.
Sikumbuki chochote.
Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza ukweli. Sasa wacha nikurudishe nyuma kidogo ili ukumbuke kilichotokea na ujue vingine ambavyo ulikuwa hauvijui.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa, kuna jambo linanitatiza. Nashangaa mali zangu zinazidi kushuka siku hadi siku. Nikiangalia katika mtiririko wa mambo yetu, kila kitu kiko sawa. Tatizo ni nini?
Mzee Kongo, kama kafara za minyama tumetoa sana, ila sasa kwa sasa hivi inahitajika kafara kubwa, na hiyo kafara anahitajika mtoto wako.
Mtoto wangu?
Ndio.
Mtoto wangu yupi? Wakati hapa nina watoto wawili tu.
Anahitajika mtoto wako wa kiume. Ili kutimiza ambayo unahitaji wewe. Kwa hiyo inatakiwa ujitahidi sana.
Mtaalamu, hatuwezi kufanya namna ya kubadilisha, tukabadilisha angalau. Kwa nini asiwe mtoto wa kike?
Haiwezekani, kwa sababu wakurungwa wanahitaji damu ya kiume. Ila unaweza ukabadilisha kama ikiwezekana, na inawezekana ukachange, maana unaweza kujitoa kafara wewe, mali zikaendelea kuwepo, halafu mtoto wako wa kiume akabaki yeye ndo anazilinda hizo mali. Vyote vinawezekana. Sasa ni juu yako sasa, inawezekana kufanya hilo swala nakwambia, nao ufanye haraka haraka, ili jambo sio la kitoto, ni jambo zito sana.
Mume wangu, mbona sijakuelewa?
Mke wangu,
Ukoje leo? Kuna nini kinachoendelea?
mimi niko sawa.
Uko sawa? Usawa gani huo? Sijakuzoea hivi mume wangu jue. Eh? Miaka 25 mimi niko na wewe hapa. Lakini sijakuzoea hivi. Kuna nini leo?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unajua kuna shida, pia kuna matatizo. Unaelewa? Sasa Hapa kuna mvurugo kidogo umetokea. Na sikiliza nikwambie mke wangu. Omas yuko wapi?
Ametoka.
Judith?
Naye pia katoka.
Sawa, nisikilize. Kuna changamoto kidogo ipo, ila nataka nilizungumze kifamilia. Kwa kuwa umenielewa mke wangu. Nisikilize. Hapa sikuwa na mengi sana kuzungumza, isipokuwa nataka nikueleze hili linahusu maisha yetu sote, kwa sababu kuna leo na kesho. Umenielewa sawa sawa?
Nakuelewa mume wangu.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Omas pamoja na Judith, atakayewahi kufika nyumbani umwambie asiondoke mpaka nifike. Usihofu mke wangu, kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu haya yote kuna ndoto zinanichanganya, ila nitie vijana wangu, niandalie watoto wangu, niandalie tu watoto wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Usihofu mke wangu.
Hey. Hey. We. Nakupenda sana hata mimi mume wangu.
Mwanangu Oman,
Naam baba.
leo sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza nawe, ila nahitaji uniahidi utawatunza ndugu zako na utayashika kweli haya niliyokueleza.
Ujue baba, kwanza tuachane na hayo unayosema wewe. Ya, nahisi kama vile unaenda pazito sana. Alafu kuhusu kufanya kazi mimi baba, kwa sasa hivi nimekuwa mtu mzima sasa hivi. Naweza simamia kampuni zako, naweza simamia mirasi zako zote.
Lakini baba Omasi, mbona sikuelewi? Eh? Yaani vitu unavyovizungumza vinaniweka wakati mwingine, vinanipa wakati mgumu. Eh?
Usihofu mke wangu, yote utayatambua. Unasikia?
Mara kuna leo, mara kuna kesho, manake nini mume wangu? Hasa shida ni nini?
Usihofu mke wangu, uwe na amani. Sawa?
Haya.
Nikipendacho anasema kwamba kipendacho kula
Kipenda roho kula nyama mbichi.
kipenda roho kula nyama mbichi.
Mbichi.
Judith,
Yes, dad.
najua umesoma, umehitimu na nahitaji wewe nikuweke katika kitengo gani?
Ah, mi dadi kwa sasa hivi bado sana.
Nilikwambia binti yako huyu.
Lakini mama, kila kitu kinahitaji utayari.
Sawa. Basi Oman,
Naam baba.
nataka nikueleze
Ndio.
katika mambo yote, jambo la leo ni la umuhimu sana. Wewe uko kwenye mgongo wangu, wewe ndiye utakuwa msimamizi mkuu, ila katika usia wangu wa leo au katika kikao changu hapa kuna jambo moja tu, na usije ukayakeuka haya ninayokueleza. Watunze familia yako, tunze mama yako, tunze mdogo wako na wengine. Familia kwa pamoja, siku ya leo naomba kila mmoja aweke kumbukumbu kwenye kichwa chake.
Leo nahitaji kuteua atakayekuwa mlisi wa mali zangu au msimamizi wa kampuni langu. Sitokuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Basi naomba mnivumilie kidogo, kwa sababu kuna jambo nimelifanya mahakamani mbele ya mwanasheria wangu. Sawa sawa.
Sawa shemeji, usijali.
Sasa wifi, nadhani utamrithisha mzigo wake.
Yaani wewe naye. Yaani mnajiuliza vitu vya ajabu ajabu. Nani ambaye analisi mnajua kabisa nimehangaika muda gani? Nyinyi nao vipi? Kanu.
Ba mdogo jamani.
Mimi mwenyewe mpaka hapo sielewi.
Familia
Shemeji.
hapa nafanya hili jambo mbele ya mwanasheria wangu na mbele ya familia yangu. Ninatambua sana kuna leo na kesho naondoka duniani. Hivyo shika hii mwanasheria. Nafikiri hiyo nyaraka niliyemkabidhi mwanasheria, naomba nirudie mnielewe vizuri.
Tunakusikiliza.
Hii nyaraka ndio ambayo nimemkabidhi mwanasheria ina vielelezo vyote vya mlisi atakayekuwa msimamizi mkuu katika mali zangu. Sijui mmenielewa vizuri?
Nakuelewa baba Omasi, nakuelewa vizuri.
Na mlisi mkubwa na mmiliki mara baada ni mwanangu Omasi. Hivyo sasa, mwanasheria,
Nakusikiliza.
taratibu zilizofanyika mahakamani, hata kama nitakufa leo, haipaswi kubadilisha chochote wala kupunguza wala kuongeza. Nafikiri familia, mazungumzo yangu nimeishia hapa. Sawa sawa.
Ila haliwezekani hata kidogo. Jambo alilofanya shemeji haliwezekani hata kidogo. Kwa huu muda nilopoteza, si bora ningekuwa nalima sasa hivi ningekuwa mbali kimtaji. Haliwezekani. Haiwezekani.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Across. Nimepoteza muda mwingi sana. Huyu ni kakaangu. Nimetoka naye tumbo moja. Kuna vitu vingi niliviacha kwa sababu yake, kusimamia mali zake. Leo hii anampa mtoto mdogo, eh? Kweli?
Huu sio muda wa kuvuta sigara.
Sasa ni muda wa kuzungumza na mzee.
Samahani. Kile kitu ulichofanya pale ni sahihi, ila tu nahisi kufanya kwa muda mwafaka, kwa sababu huyu mtoto bado mdogo, pili hana ukomavu, hana experience yote na makampuni. Hivyo nahisi kama utampatia ulisi kwa sasa tutafeli.
Umefika mwisho. Umefika mwisho. Sikiliza. Kuna mtu kakueleza kwamba umetenguliwa kwenye kitengo chako? Kuna mtu kakwambia kwamba umeshushwa au umefukuzwa? Tatizo nini?
Shemeji, acha kumpinga mdogo wako. Sisi hatuko hapa kulilia vitengo. Shemeji, hii ni kazi. Hatukatai kweli mwanao Omas umemsomesha tena shule za magari ya njano. Elimu ya shuleni sio elimu ya biashara. Hii inahitaji experience. Alafu kumbuke, kabla ya kupata makampuni shemeji, tulianza na biashara ndogo. Kumbuka sisi na wewe tumetoka wapi? Tumekushauri mangapi? Huku hatuhitaji elimu ya makaratasi. Experience shemeji ndio inahitajika. Leo unampa ulisi huyu. Akupeleke wapi?
Shemeji. Shemeji.
Shemeji.
Na wewe unachangia hoja. Badala ya kumshauri shemeji yako hapa mambo ya msingi. Wewe ni mtu wa kushauri haya. Badala ya kumshauri shemeji yako akae kwenye msingi ulionyoka.
Kaka, walisema siku zote usisikilize ushauri wa mtu mrefu tu, sikiliza hata ushauri wa mtu mfupi, itakusaidia.
Tena wewe umfikishie ndugu yako. Umfikishie kwamba msimamo umeshatoka. Full stop.
Sawa shemeji.
Kama unaimba kwaya endelea kupiga talalila. Nenda ukafanya mambo yako.
Asante. Sawa shemeji, hata saa mbovu kuna muda inasema ukweli.
Hicho ndio nimaanisha, ukitaka kumuoa nyani usimwangalie usoni.
Shemeji. Shemeji. Yaani mimi nimechanganyikiwa shemeji. Twende ukamuone kaka yako amedondoka chini. Sijui amekutwa na nini jamani, sielewi mume wangu jamani kilichomkuta mimi jamani. Kaka, shemeji yako yuko chini hivi ameanguka jamani, sielewi kaka. Jamani mume wangu mimi sijui nini kimemkuta jamani.
Twende basi, twende basi.
Mume wangu mimi jamani.
Pole.
Kaniache mwenyewe jamani.
Pole.
Nini kimemkuta mume wangu?
Pole mama. Mama pole.
Mume wangu.
Mama haya yaote.
Mume wangu ameniachia watoto wawili tu mimi ameangu mimi nakuona matunda.
Nyamaza. Mama nyamaza.
Mama, nimebaki mwenyewe hivi.
Leo kwako kesho kwangu.
Nimebaki mwenyewe mimi na uzee huu jamani.
Mama nyamaza. Mama nyamaza.
Mume wangu nilikuwa nimemzoea.
Ukumbuke kuwa palikuwa na mwanasheria. Na mzee ametamka tu mrithi wa mali ni nani. Mimi na wewe tulionyesha kabisa kwamba hatujaridhishwa na ile swala na akafariki, hata kama hatujahusika kwenye hicho kifo. Huenda kuna namna.
Basi ndio tuende.
Baba, tukio limetupata kwa ghafla. Lakini vipi kuhusu mirathi? Mgawanyo wa mali upoje?
Mdogo wangu, yaani sikutegemea kama unaweza kuwa na akili finye kama hii. Sijui una fikira gani juu ya hili. Hata usinihurumie dada yako kwa wakati nilivyouachwa mgumu. Jamani, jamani, hilo ameacha ameteua mwenyewe mlisi wake.
Shemeji, shemeji, haiwezekani.
Inawezekana. Nasema hivi, inawezekana. Marehemu baba ameshasema inawezekana. Marehemu baba kashaniteua mimi, inawezekana. Kwa hiyo inawezekana.
Shemeji,
Dada,
pelekee ndani humo.
mzima mambo yako bana. Tupo serious hapa afu unatuletea masiara. Muda wa kudiscuss vitu vya maana huu.
Poa basi, mind sana.
Hapana bana. Unajua kitu kilichopo mbele ni kipi? Kitu kikubwa discuss kwanza.
Mind sana. Bwana Miraji, kwanza namshukuru Mungu kwa mara nyingine tumekutana. Lakini ni vyema umtambue kwanza huyu mwenzangu aliyekuja naye. Huyu ni kakaangu, ni shemeji yangu, tunaishi sehemu moja. Na ndiye niliyekuambia tunafanya naye kazi kampuni moja la kakaangu.
Bwana Miraji. Mimi naitwa Mr. Across.
Sasa basi. Bwana Miraji, kuna kazi moja nataka kunifanyia. Unanijua sinaga kazi za kitoto. Michongo zangu zote ni za kikubwa. Hivyo basi nimekuamini, ndio maana nimekuletea mchongo wote.
Mr. Khan, haina haja ya kuzunguka sana. Umeshaleta kazi mezani, weka wazi. Au naenda long bro, au naenda long.
Hapana. Uko sahihi. Kana. Tushaleta kazi. Sisi sote ni wanaume. Tunazungumza jambo kiume. Mpe kitu moja kwa moja, elewa nitakiwa kufanya kazi gani.
Sawa. Kuna mtoto pale nyumbani nataka upoteze kabisa. Mtoto wa kakaangu. Nataka apotee kabisa.
Familia ya kakako naifahamu vizuri. Ana watoto wawili, wa kiume au wa kike?
Hatuna vita na mtoto wa kike bro.
Sisi ni wanaume.
Tunacheza na mtoto wa kiume.
Okay, sawa. Mnaweka kiasi gani tufanye kazi? Kwa sababu sihitaji mazungumzo mengi.
Balikisa, ujue mpenzi wangu, swala ambalo linaenda kutokea leo kwa bibi, nafikiri utafurahishwa nalo kwa sababu bibi yangu hii siku aliisubiri sana. Sasa leo unaenda kumletea ua. Na ulivyo mzuri.
Na mimi nitafurahi pia kupokea baraka za bibi.
Eti? Of course mimi nataka nianzishe maisha mapya na wewe. So ni lazima hili swala tulikamilishe. Tunaanza kwa bibi, tukitoka kwa bibi ni moja kwa moja ni maandalizi ya ndoa, mambo mengine yanafuata.
Ndugu wanapambana kuweka mambo ili mradi we ushuke, tena wanakesha kuweka visa ili mradi we udondoke. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Yukozi body family, body family, aye. Body family, body family, aye.
Hayo mambo yenu ya simu hayo mpaka mtaweuka. Muda wote tu ni kucheka na simu, kucheka na simu.
Kwani wewe mama unaandika nini huko?
Naandika kumbukumbu zangu.
Mama.
Mm?
Mama.
Una shida gani? Mbona sikuelewi?
Mama, mimi nimevamiwa nikiwa njiani.
Umevamiwa?
Ndio.
Umevamiwa na kina nani?
Siwafahamu ni kina nani, lakini wakati naelekea kwa bibi nikiwa njiani nimevamiwa.
Sasa hujabahatika hata kuwafahamu sura zao?
Hapana. Ila walikuwa na lengo la kuniua mama.
Kukuua? Kukuua mwanangu wewe? Ni wakina nani hao?
Kwa kweli siwafahamu, wamenishambulia mama na risasi.
Risasi? Hey, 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 hey.
Chui amepatwa na tatizo. Anadai ameshambuliwa na watu wasiojulikana akiwa anaelekea kwenda kwa bibi yake. Sijui hata ni wakina nani.
Omasi,
Namba mdogo.
kwani umeumia?
Hapana baba mdogo, sijaumia.
Basi kama hujaumia tuende na majukumu mengine.
Wewe hujaumia hata kidogo kweli wewe?
Hapana mama, sijaumia.
Lakini shemeji, mimi nilitaka walau tukae tujaribu kulizungumzia hili, eh? Ili walau tujaribu kufuatilia ni akina nani wanaolifanya hili. Na ni kwa sababu tukakaa kimya hivi hivi jamani.
Huenda angekufa, kikubwa uzima, tumshukuru Mungu kwa kuwa ni mzima. Hao mengine tuache nayo.
Across mdogo wangu. Yaani katika vitu ambavyo naweza kunichanganya ni hiki. Umepata wapi ujasiri wa kuvaa nguo za mme wangu? Unavaa suruali ya mme wangu kwa sababu gani? Eh? Yaani unavaa nguo za mme wangu wewe? Eh? Umepata wapi huo ujasiri? Na kwa sababu zipi wewe?
Dada yangu, haki yetu tu umetunyang'anya. Haki ya kulisi mali imechukua. Hata vinguo tusivae. Kilichobaki hapa ni kutufukuza tu sasa. M20.
Lakini unajielewa wewe Across wewe? Omasi mwanangu.
Na mama.
Kwa umri nilionao unatosha kabisa kuchanganua jambo. Kuna vitu sivielewi. Na sielewi ni kwa sababu gani hivi vitu vinaingia hapa kati. Sijui chanzo ni nini.
Nafikiri mama, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje ba mdogo na mjomba Across tukiwapatia zile gesti mbili kama ulisi wao, labda huenda hizi kelele ndogo ndogo ambazo zinatokea zisingekuwepo.
Unamaanisha?
Fikiria kwa makini mama, alafu utaniambia.
Sasa umenifurahisha sana. Ulivyo mchana pale shemeji. Nikasema wewe kidogo.
Mchana ni sawa lakini sio leo. Lakini sema nini?
Karibuni. Nahitaji niwahudumu.
Na kwa hiyo mimi ningependa kama kuna kitu kimoja itaweza. Sorry dada, usisahau sigara moja.
Okay.
Sawa. Mtu ukimwambia ukweli huwa mtu anakuwa huru kidogo katika kweli, mtu anaelewa kitu unamaanisha.
Kama nakupata lakini nitakupa majibu.
Karibuni.
Kitu unajua vijana watu kama wazembe sana. Yes.
Unajua nijisahau katika mfumo.
Sikia kama wewe ni uzembe mkubwa. Unajua huyu ni kijana mdogo sana. Mimi siwezi nikapigana naye eti mpaka nikavua shati, eti labda nimesweti, jasho limenitoka. Unatuma timu haifanye kazi.
Across. Nisikize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Wale ni vijana nimefanya nao kazi muda mrefu. Ila sielewi wamefeli wapi.
Kama unazingua vijana gani? Sasa nataka nikupigie mechi moja. Timu yangu haina beki, alafu kipa ndo mfungaji. Kijana mtoto, yani vijana wawili wenye nguvu unawalipa wanaenda kufanyia madudu kama hayo. Unajua mpira sio kiwango tu cha kucheza uwanjani. Tumia kamati kaka, benchi la ufundi. Sasa natuma kikosi kazi.
Nakupa majibu.
B.
Ni shilingi ngapi dada?
5,000.
Ah. Najua ni swali yangu, kumbe ni swali ya huyu mshenzi.
Namba simu hiyo.
Lakini hii swali ni ya shemeji. Alafu hapa naona mganga Malani. Atakuwa mganga wake huyu. Shemeji naye alikuwa mchawi mchawi. Au tumtumie huyu ni?
Mimi naona sawa.
Tunampigia huyu huyu. Tunaanza kucheza na kamati.
Tumtumie huyu.
Nataka niwatume vijana wangu kikosi kazi.
Dada, isirudi change sawa?
Mbavu.
Unajua haiwezekani tutumike miaka yote hiyo alafu mtu atushushe hadhi. Tukose kila kitu. Ah, mimi siwezi kukubali.
Karibuni.
Mtaalamu, habari yako?
Salama. Tuponi.
Asante.
Oh, okay, na nishawajua tayari. Nishafahamu.
Asante. Na kama unavyojua kuna mambo mengine
Wewe kijana, hiyo kitu hairuhusiwi kutumika hapa. Hebu zima.
Okay, samahani. Samahani.
tusamee mganga. Mzee, tumekuja hapa tuna shida moja tu, tunaomba tusaidie na tunatamani tusikilize mtaalamu, tuna shida yetu, tuna jambo letu ni kubwa.
Nawasikiliza.
Ndio maana kwenye simu hatukuliongea. Ikabidi tukufate kabisa moja kwa moja nyumbani tuzungumze kwenye mazingira yanayoruhusu.
Hiyo shida naijua sana. Tena naijua sana.
Tusamee kwanza kwa ile ambayo tumelifanya. Hii shida achana nayo na uisahau kabisa, sababu ni matatizo tu ya mwenzangu na yeye ndio kilevi chake.
Kama nilivyoambia, hilo tatizo nalijua vizuri sana. Maana mnataka kuua. Na mnataka kumuua mtoto wa mzee Komwe.
Haswa
Sasa basi, siwezi kufanya kazi yenu.
mganga, tunaamini kwamba kazi unaweza, na ukisema kwamba huwezi kufanya kazi, tunajua wewe na mzee Komwe mlikuwa ni watu wa karibu. Tunaamini hilo kwa sababu hata namba yako wewe tumeitoa kwenye suruali ya mzee Komwe. Sisi hapa hatujaja kwa maneno tu, kwa sababu tunaamini mkono mtupu haulambwi. Tuna fungu lako kwanza na milioni 5, tufanyie kazi.
Siwezi na sitowahi kuweza kufanya kitu ambacho mnahitaji wenyewe mkifanye. Na sina shida na hiyo hela yenu. Sawa?
Sasa mtaalamu, kama utasema huwezi kufanya kazi na wakati sisi tumetoka huko tunakuja hapa tunaamini tatizo letu inaisha. Lakini pia natambua fika kwamba wewe unafanya kazi na kakangu. Hivyo unajua kabisa huo uwezo upo, basi nitaongeza milioni 5 iwe milioni 10. Tufanye kazi mtaalamu.
Tufanyie kazi.
Tafadhali tufanye kazi.
Sikiza niwaambieni. Tena mnisikize kwa makini. Acheni tamaa vijana wenzangu. Tafuteni pesa kwa uhalali. Kwani mnataka kumkatili maisha ya mtoto mdogo kama yule? Mtakuwa mmenielewa. Naombeni muondoke. Naombeni muondoke. Acheni ujinga.
Milioni 30 tufanyie kazi.
Bad family, bad family, ae. Bad family, bad family, ae.
Tusaidie mtaalamu.
Pesa ipo au ni maneno tu?
Nakuwekea kwenye akaunti sasa hivi.
Binadamu bwana, kipata kidogo tu wa kuroge mwana.
Tukuwekee kabla ya kazi au baada ya kazi?
Chaguo ni lako.
Kinachoshangaza wengine ndugu zangu tena wa karibu sana.
Msijali. Ila
Nifanye nini wafurahi, nifanye kipi warizike binadamu bwana. Kivaa kidogo na nuna, kivaa kikubwa na nuna, binadamu
tamtengenezea ajali.
Sisi lengo letu afutike tu kwenye uso wa dunia.
bwana.
Apotee kabisa, tusimsikie daima.
Umtengenezee ajali, Afe kwa kipande cha chupa au wawe kwa juisi, sisi lengo letu atoweke kwenye uso wa dunia.
Sawa. Ila vijana wenzangu, hii kazi sio ndogo sana. Ni kazi nzito sana. Sasa basi, msije nikamaliza kufanya kazi mkaanza kuleta zile janja janja. Janja janja zile. Mtawafanya kama nitavyokuja kumfanya huyu mwenzenu ambaye mnataka kumfanya.
Usijali, usihofu. Tunaamini na tunakia tunachokifanya. Pesa kwetu sio kitu.
Labda nikukumbushe kitu. Kifo cha Mzee Komwe hakijaua pesa. Amefariki Mzee Komwe, pesa yake inaishi.
Hayo ndiyo maisha halisi yaliyotokea kabla ya kifo chake.
Lakini bro, mimi nimeonewa. Hamna uwezekano wa mimi kuwa binadamu nirudi duniani.
Uwezekano upo, lakini una mtihani mgumu sana.
Mimi naweza, mimi naweza. Naweza fanya chochote ili mradi mimi nirudi duniani.
Upo tayari?
Mimi nipo tayari, naweza. Naweza.
Nifate.
Pamoja na hayo, mtaalamu shampa pesa yake, lakini kwa sababu ashamaliza kazi.
Yaani kabla mzoga hujaletwa ndani, nimeshamtumia lake.
Hapo umetisha. Tukio limeshatokea. Tunapaswa tuharakishe maziko, watu wanunue matanga, tuendelee na mambo yetu. Au unasemaje?
Kweli na pia nahitaji kupata muda, nahitaji kula bata.
Mpatie kile kitabu. Mwanadamu wa kawaida anaweza kukisoma kwa siku 30, lakini wewe yakupaswa kukisoma ndani ya lisali moja tu, namaanisha dakika 60 kabla ya mazishi yako. 1 hour to be you again. Una lisali moja tu la kupambania uhai wako. Endapo utamaliza kukisoma kitabu hiki kabla mazishi yako kikimaliza kwa lisali moja tu, basi utarudi duniani ukiwa mwanadamu wa kawaida. 1 hour to be you again. Una lisali moja tu la kupambania uhai wako.
Naweza, naweza, naweza. Yes, naweza.
Basi nikutakie mtihani mwema.
Ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii kwanza kuwapa pole kwa msiba. Sisi sote yametukuta, sote yametugusa. Lakini Bwana alitoa, vile vile Bwana ameamua kutoa kilicho chake. Hatuna budi kuendelea kulihimidi jina lake. Ni wazi kwamba sisi tuna majukumu yetu mengi ya kufanya kila mmoja. Hivyo hatuna budi kuharakisha maziko ili tuanue matanga mapema, kila mmoja aendelee na majukumu yake. Hivyo naomba nitoe taratibu wa jinsi tutakavyoondoka hapa kulingana na usafiri tulionao. Mama wa mtoto na wanafamilia wa marehemu mtapanda gari ile la mchungaji pamoja na mchungaji. Alafu ndugu na majirani na marafiki wengine tutatumia hizi kosta mbili kuelekea malaloni. Alafu hii renji nyeupe iliyobaki tutaitumia sisi, nikiwa na maana ya mimi pamoja na shemeji yangu Kanu, na tutatangulia mapema kule kaburini. Hivyo naomba tuharakishe, tuanue matanga, watu waendelee na majukumu yao.
Lakini mjomba, kaka amefariki jana tu na mnataka kumzika sasa hivi. Mbona mnamzika haraka haraka hivi?
Isitoshe ndugu wengine bado hawajafika. Hata babu pia hajafika. Kwa nini mnaharakisha kiasi hicho?
Hapana, sikiliza. Huu ni msiba. Ambaye hajafika hana uchungu na marehemu. Hivyo basi inapaswa akazikwe mapema ili watu waende na kazi zao. Watu na majukumu. Unadhani tutakaa hapa? Inatakiwa mwili ukapumzishwe mapema. Isitoshe, ambao wamechelewa watakuja kwenye matanga, msiba una mwisho. Basi na iwe hivyo.
Ndugu wanapambana kuweka mambo ili mradi we ushuke, tena wanakesha kuweka visa ili mradi we udondoke. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Yukozi body family, body family, aye. Body family, body family, aye. Body family, body family, aye.
Binadamu bwana, kipata kidogo tu wakuroge mwana.
Aye.
Kinachoshangaza wengine ndugu zangu tena wa karibu sana. Nifanye nini wafurahi, nifanye kipi warizike? Binadamu bwana. Kimpa kidogo nanuna, kimpa kikubwa nanuna, binadamu bwana.
Body family, body family, aye. Body family, body family, aye. Body family, body family, aye.
Poleni sana wanandugu kwa msiba, na nazidi kuwapa pole kwa sababu ndugu yetu ametuondokea na tumemstiri salama, na hata wananzengo pia huko wote wanawapa pole. Kwao tunazidi kuwapa moyo sisi kama wananzengo, msijali kabisa.
Ndugu mjumbe, asante, tunashukuru kwa kweli ushirikiano ambao kijiji umetuonyesha ni ushirikiano mzuri. Lakini msituone kama ndugu tumejitenga kidogo na Nzengo, kwamba Nzengo amekaa kule sisi tuko hapa. Hapana, kwa sababu tu ya mambo ya kifamilia, lakini tunautambua uwepo wenu. Asante sana.
Umemaliza?
Tayari mimi ni binadamu, tayari nimemaliza. Sasa mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Tayari.
Mpaka sasa mpango wako wa kuwa mwanadamu umefeli. Umekwisha stiri.
Ah? Unasemaje bro?
Mpango wako wa kuwa mwanadamu umefeli kwa sababu Umeshindwa kumaliza kusoma kitabu.
Lakini mimi nimekisoma hichi kitabu.
One hour to be your king. Haujamaliza kusoma kitabu hiki. Kwa hiyo mpango wako wa kuwa mwanadamu mpaka sasa umeshindikana.
Nimemaliza, nimesoma. Bro, nimesoma hicho kitabu. Blaza. Hamna uwezekano wa kutumia njia yoyote ile, eh? Mradi mimi nirudi kuwa binadamu. Na haiwezekani bro. Mbona mimi kitabu nimekisoma bro?
Haiwezekani, inamaanisha umefeli mtihani wako na mpango wa kuwa mwanadamu. Kwa sasa hakuna njia nyingine ya kufanya.
Lakini
Besti.
Niambie shoot. Niambie.
Yaani nakwambia siku hizi bosi huyu mpaka najuta.
Ah, kumbe na ushaona eh?
Sio kwa kimbelembele hicho, yaani nakwambia ni masharti mundo mdomo mimi mpaka nimeshachoka.
Na hizo ndevu zake, wewe acha tu. Hivi kumbe
Eh? Nyinyi mnakuwa vipi? Sasa kama umeshindwa kazi, acheni kazi muone ilivyo kazi kuipata kazi. Watu wanahangaika huko na madigrii hawana kazi. Mnacheza kazi. Yaani sikutegemea ufanisi wa kazi umeshuka. Ofisi kwa sasa mapato yameshuka. Kumbe nyinyi kazi yenu ni kukaa ofisini na kuanza umbea. Kama umeshindwa kazi, basi naomba muiache kazi ili wanaotafuta kazi waipate hiyo kazi. Waende kufanya kwa ufanisi. Eh? Tumetumia hela kuwekeza kazi.
Kaka vipi?
Mbona mnanifanya leo siku iharibike? Eh?
Kaka vipi?
Mnakula vitu vya
Mbona kwa fanya kazi?
unajua nyinyi.
Hamjambo? Hamjambo dada.
Naam shemeji. Nafika sasa hivi.
Samahani, habari yako? Nimekuja tu kwa bahati mbaya.
umesema mimi kuwa kwamba siwezi kuwa binadamu. Mimi sio binadamu wa kawaida, nimefeli mtihani wa kuwa binadamu. Sasa mbona binadamu kaniona? Binadamu kaniona mimi.
Binadamu kaniona mimi wakati napita. Binadamu kaniona.
Kwa sasa unajiona umekuwa mwanadamu wa kawaida, lakini bado haujawa mwanadamu wa kawaida. Kwa sasa ndio upo kwenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu muda wowote unakwenda kupotea kabisa, hautaonekana tena. Namaanisha kwenye haya maisha unayoishi sasa hivi ni kama favor, kwa sababu unaishi kwa masharti. Endapo ukikosea sharti hilo, hautaonekana tena kwenye uso wa dunia maisha yako yote.
Sasa kwani haiwezekani kuwa mimi binadamu kabisa? Binadamu. Hamna njia yoyote ya mimi kuwa binadamu rasmi.
Huo uwezekano haupo. Nilikupa lisali moja na ukashindwa kusoma kitabu. Sasa una sharti moja ambayo unatakiwa ulizingatie kwenye maisha yako utakayoenda kuishi huko duniani. Haitakiwi uwe na hasira hata kidogo. Endapo utapata hasira, utapotea na hautaonekana tena kwenye ulimwengu, kwa sababu hilo ndio sharti pekee la kusababisha wewe ukifeli usionekane tena kwa wanadamu.
Kwa hiyo naruhusiwa kwenda nyumbani.
Ndio unaruhusiwa, lakini kumbuka wewe sio mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo una uwezo wa kuona kitu asichokiona mtu mwingine. Kwa sasa unaruhusiwa kwenda popote utakapojisikia, ila zingatia hili,
Mimi ni sawa na wanadamu.
wewe sio sawa na wanadamu, kwa sababu mwanadamu wa kawaida anaweza akakasirika, lakini wewe hauruhusiwi kukasirika hata kidogo. Kuna hisia unaweza ukazipata kwa kuona picha fulani ikitokea kwenye jambo fulani. Huo ni uwezo binafsi ambao uko nao wewe, na hicho kuwa nacho makini huenda kikakutia hasira na kukuondoa duniani. Nenda kaishi maisha mema ukiwa makini na maisha yako.
Ndio shemeji.
Shemeji, nafikiri unafahamu kabisa kwamba kwa sasa hakuna kiongozi mwingine hapa nyumbani. Wewe ndio umebaki kama kichwa cha familia, mwanaume pekee naye kutegemea. Hivyo kutokana na changamoto nyingi zilizojitokeza hapa hivi karibuni, nimekaa nikafikiria, nikaona hakuna mwingine anayeweza kulichukua jukumu hili la kuongoza familia na mali kwa ujumla. Nafikiri sijui kama nitakuwa nimeenda kinyume.
Shemeji, kwanza nikutoe hofu, lakini pia nikupongeze kwa kuwa umefikiria kwa kina. Ni kuahidi tu sitokuangusha shemeji yangu. Nitasimamia vyema na nitahakikisha mambo yote yanaenda sawa kama ambavyo umetarajia wewe.
Sawa sawa shemeji. Judith, nafikiri baba yako mdogo kuanzia sasa kama unavyojua ndio kichwa pekee kilichobaki kwenye familia. Hivyo atakuwa msimamizi wa mali zote, makampuni na kila kitu, na familia nzima kwa ujumla.
Ni kweli mama, hata mimi nakuunga mkono pia. Baba atasimamia kila kitu, hata familia pia atatuongoza, kwa sababu hakuna mtu mwingine tunayemtegemea kwa sasa.
Sasa Judy, nenda chumbani kafungue kwenye ile drawer ya chini, ulete nyaraka zote hapa, niletee.
Sawa mama.
Angalia usidondoshe vitu huko. Haya mama.
Shemeji, hakika nikupongeze. Na poa nitakucheki baadaye. Sitakuangusha na nitapambana zaidi alivyokuwa anapambana.
Sawa shemeji, nakuamini sana. Nakuamini.
Sawa kabisa.
Shemeji, hakika wewe ni superwoman.
Hapana shemeji, mimi nakuamini hautaniangusha. Judy! Judy!
Abe mama.
Vipi umekosa kwenye dola ya chini?
Hapana mama, nimezipata.
Ah, waisha sasa.
Ni yenyewe.
Ah, shemeji, nakuamini sana. Hautoiangusha familia.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Na mdogo wangu wa Cross, eh? Nadhani
Shemeji. Vizuri vizuri. Mr. Cross, nataka nitoke naye kidogo. Kuna sehemu nataka tuelekee.
haya. Majukumu mema nawatakieni.
Haina shida.
Judy,
Abe.
natumaini kabisa kwamba baba mdogo wako atasimamia vitu safi. Yaani ataweka mali zenu kuwa salama zaidi. Sidhani kama kutakuwa na upungufu wowote.
Hata mimi namwaminia sana.
Ninamuamini sana shemeji yangu na mdogo wangu pia, mjomba wako.
Hawezi kutuangusha.
Sidhani kama kuna kitu kinaharibika.
Usijali mama, hata mimi pia namwaminia sana.
Pamoja na mjomba wako watasimama imara.
Hawezi kutuangusha.
Haya.
Mwenyezi Mungu awasaidie tu.
Mr. Cross, nadhani ile kukwambia nyumbani tutoke ili tuende sehemu, nilikuwa nataka nikulete maeneo haya hapa. Hii ni ofisi yetu tena ambayo inapaswa na wewe uifahamu na ufahamu kuwa sasa hivi kuna vitu vimeongezeka. Yeah, ni ofisi yetu hii tena ili ujue jinsi tumeongeza katika juhudi zetu tunazosimamia, ulifahamu hili na
Sasa kaka, mimi nimekuelewa, tuache kupoteza muda. Hiyo ofisi kaka haina mapungufu yoyote. Hapa tunapata mapato kama siku zote. Issue ni kwamba kwa Sonara kule ile ofisi siku hizi haingizi mapato kaka. Hebu tuache na masiara ya hapa, tukaongeza mapato kule.
nilistahili kukuelekeza au kukukumbusha au kukuonyesha tena kwa mara nyingine, kwa sababu hata uongozi sasa hivi naona umebadilika, ni uongozi tofauti na wa awali. Kwa hiyo ndio maana nikataka nikupitishe ili ufahamu mambo, hata uongozi umechange. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni lazima nikulete hapa kukuonyesha kwa mara nyingine tena. Hivyo tu.
Sawa, nimekuelewa. Nadhani tutaongea vizuri baadaye. Ngoja tutoke kwa Sonara kwanza. Kuna vitu havijakaa sawa pale kaka.
Kanu, nasikia Kanu. Kuna vitu hapa inatakiwa tuweke mambo sawa. Cheki mzigo sasa hivi umepungua. Nasikia Kanu? Mzigo tunao hapa ni mzuri. Cheni watu wanapenda. Wasanii wakubwa wanakuja kuchukua cheni hapa. Pete. Sasa ngoja nikwambie kitu. Utaniambiaje kwamba ofisi inashuka kimapato? Wakati watu maarufu wanakuja hapa, na sasa hivi tumeshaingia ubia na ile kampuni sasa hivi. Mzigo usafirishwe uende nje kutoka hapa hapa ofisini kwetu. Alafu niambie mapato yanashuka, kwa nini yanashuka? Eh? Eti kaka, Mtitu.
Yeah.
Hii ni ofisi ambayo mimi naipenda sana. Kwanza ukiangalia na brand master wa hapa nchini kwetu, angalia ile harusi ya juzi.
Naam. Eh.
Watu wamekodi mzigo tena mpaka kama vile mabilionea.
Sawa sawa bosi.
Bado ofisi inatakiwa tuipambanie Mtitu.
Kweli kweli. Sawa sawa, haina shida bosi.
Sasa kwa kuwa uongozi umebadilika,
Bad Family, Bad Family, ae.